Mi niseme kwamba ziara yetu ilijikita katika ajenda hiyo ya kuelekea katika uchaguzi na maandalizi ya umma juu ya uchaguzi. Na ndio maana tathmini yetu kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa tumepata uhakika kwamba Chama cha Mapinduzi kina nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi huu. Lakini kingine tumejiridhisha kwamba msingi wetu na mtaji mkubwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mambo mengi yamefanywa, na ndio maana kila tukitoka mkoa mmoja wanatoa azimio kwamba Samia mitano tena, kwa maana kuna mambo yamefanyika. Lakini mimi niseme kwamba kwanza yanayojitokeza labda iwe sasa, kwa maana hali ya kisiasa, hizo kashfa, kuna watu wanaanza wanasema kuna hela chafu, ni kashfa kwamba chama kinakubali kupokea hela chafu. Sasa chama ambacho tulitarajia kikawa chama chenye kutoa upinzani leo kinakiri kupokea hela chafu. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba tunaanza kupata matumaini makubwa zaidi kwamba chama hiki hakiwezi tena kuaminiwa kama kinaanza kupokea hela chafu. Na mimi niseme hizi kashfa ambazo zinaanzishwa na wao wenyewe, wanajituhumu wenyewe, kwa hiyo inawapa nafasi wananchi kuanza kuelewa. Na mtu niseme tu hivi, chama kikubwa kina makamu mwenyekiti msomi anatoka kukituhumu chama chake mwenyewe kikubwa, sio kauli ya kupuuza. Na unaposikia hela chafu, kuna swala la ugaidi. Hiki chama wamepokea hela chafu kutoka wapi? Ndani ya nchi? Nje ya nchi? Ni jambo la hatari. Na hizo kashfa hatujawapa wao, wamejipa wenyewe, na tunaelekea kwenye uchaguzi, na wananchi wanatakiwa kujua kwamba chama hiki hakiko safi tena. Unaona wanapokea hela chafu. Kwa hiyo mimi niseme tu, sio kauli ya kuipuuza. Mimi ningesema inatakiwa kwanza msajili wa chama wa vyama na TAKUKURU wawasaidie, wakae na Lissu aliyetoa kashfa ile, awasaidie tuone miamala kiasi gani iliyoingia, fedha kiasi gani, nani aliwawekea. Lakini kingine, Chadema wanatakiwa watoke kukisafisha chama chao wenyewe, kusema kwamba hawana hela chafu. Sasa makamu mwenyekiti anatuaminisha wana hela chafu, kwa hiyo chama kitoke kiseme sisi hatuna hela chafu, na wamchukulie hatua mtu ambaye amewazushia mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaangalia kama kuna tamko lolote baada ya Lissu kusema kuna hela chafu kwenye uchaguzi, na hizo ndo mambo ya kashfa haya, kuchafuana, ndo tunaelekea huko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wajisafishe. Bila hivyo sisi tunaamini chama hiki sasa kimefika kupokea hela chafu, na wananchi tuwaaminishe kwamba mnaweza mkachagua kati ya chama safi na chama chenye kupokea hela chafu.
Kwa unataka kusema kwamba CCM hakuna hizo kashfa?
Sisi hatuna hizo kashfa.
Hakuna kashfa.
Na tunatakiwa kwa mujibu, kuna sheria za uchaguzi zinazoeleza mambo ya fedha, vyanzo vya mapato, fedha umetoa wapi, na ndio maana kazi hiyo anaifanya msajili wa vyama
Juzi tumeambiwa hapa kuna watu wanawatuma watu huko kumsema vibaya rais mitandaoni. Huoni hizo nazo ni kashfa?
za kumsema hizo, kwa maana mtu kuzusha mambo. Mimi ndio maana nasema
Tumeambiwa kuna mawaziri ambao wanawatuma vijana huko wamtukane rais.
hilo la mawaziri mimi siwezi kulisemea hapa. Mimi naongelea siasa ya vyama na vyama. Mimi naongelea siasa ya vyama na vyama. Kwa hiyo hilo sina uthibitisho, siwezi kulisemea. Mimi nimejielekeza kwenye upinzani wa vyama kufanya siasa katika kushika madaraka. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi kama CCM tulipoambiwa kwamba kuna hela chafu zimetoka kwa nani, sasa sisi unatuuliza tena, wewe ndio uliyeziona, si unatakiwa utoke hadharani unasema nina uhakika muamala huu umetoka hapa, hela hizi. Halafu nimeshangaa Chadema wamekaa kimya, wameshindwa kujisafisha, na kashfa hizo kazitengeneza makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo mimi siwezi kuwasaidia hapa kuwaambia kwamba naweza nikawasafisha, zaidi ya kuwataka watoke hadharani waseme hizo hela chafu zipo au hazipo, na nani aliziweka na kwa nini mzipokee hela kama hizo. Chama ambacho tulitegemea tuwe na chama ambacho kinaweza kikatoa upinzani, kikakosoa serikali kikiwa na mikono safi. Kwa hiyo sasa hivi hawana Chadema moral authority katika lugha nzuri ya kuweza la kusema kila chama kiwe na vyanzo vinavyoeleweka vya mapato. Wameshatuthibitishia, na mimi kuanzia leo mpaka uchaguzi mkuu, mpaka nitakapotoka katika nafasi hii, hiki chama kimepokea hela chafu.
Lakini mheshimiwa, za chini chini zinaelezwa kwamba mzigo umetoka ndani ya chama chako humo kwa ajili ya kudisrupt uchaguzi wa jamaa.
Mimi nasema kuna jambo linaweza likapangwa, likaratibiwa na likatekelezwa. Huo ni uongo, uzushi uliopangwa na umesemwa. Hakuna ukweli wowote. Na ndio maana wakati mwingine tunatoka hadharani kujibu vitu kama hivi, kwa sababu mimi katika eneo ambalo niliwahi kulifanyia kazi ni swala hili la propaganda. Kuna mtu anaitwa Goebbels. Huyu alikuwa msaidizi wa Hitler. Goebbels katika kanuni zake 7 za kutengeneza propaganda, kanuni kubwa ya kwanza anasema tengeneza uongo mkubwa wenye chembechembe za ukweli, urudie mara kwa mara, uaminishe watu, na lisipojibiwa jambo hili litaanza kuingia na kuaminishwa watu kwamba ni jambo la kweli. Ndio maana ilipojitokeza mtu anataka kutubagua, tulilipinga hadharani kwa sababu ni uongo na uzushi ambao umetengenezwa kuanza kutengenezwa watu chuki, kuanza kugawanyika. Na ndio maana lilipokuja swala la fedha tunawabana waeleze, kwa sababu ni uongo wa kukisingizia Chama cha Mapinduzi. Makamu mwenyekiti ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa mwenye nafasi kubwa, ana uhakika wa jambo hili. Kama ametunga ni kwa chama chake, na chama chake tunakitaka kitoke hadharani, aidha kikanushe kwamba Tundu Lissu ni muongo, na pia Tundu Lissu tunataka awasaidie msajili wa vyama au TAKUKURU miamala iliyoingia kwa kiasi gani, benki akaunti ni kiasi gani hela hizo zilizowekwa. Otherwise tunaamini kwamba Chadema wana hela chafu na wanatakiwa.